Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa, wakati ambao umesheheni taarifa kemkem za kimichezo, wakati ambao ungependa kujua yale yote ambayo majibu yake umeweza kuhangaika kuweza kuyapata na umeweza kuyakosa, basi sehemu pekee pa kuweza kupata majibu yote kuhusiana na kikosi cha klabu ya Young Africans na yale yote yanayoendelea kwa sasa, maandalizi kuelekea mchezo dhidi ya CBE katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Majibu yote niko nayo hapa na kile kinachoendelea kuhusiana na Jean Othos Baleke ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga niko nayo hapa, lakini taarifa kuhusiana na Fei Toto na klabu ya Young Africans yote niko nayo hapa. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi kufanya hivyo kutaweza kukuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo. Hii hapa ni Winner Media, sehemu pekee ambayo tutakwenda kukujuza zile taarifa zote kubwa za kimichezo zinazojiri ndani na nje ya Tanzania kwa upande wa klabu ya Young Africans. Cha kufanya ni kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante na karibu, tuungane mwanzo mwisho kwenye kukupatia taarifa juu ya hiki kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Bana, unafahamu Yanga mara baada ya wachezaji wake kuitwa kwenye timu yao ya taifa, sasa wanaamua sasa kurudi kwa mara nyingine tena katika timu ama vilabu vyao. Djigui Diarra, golikipa wa klabu ya Yanga, kaondoka na clean sheet pamoja na ushindi akiwa Mali. Duke Abuya anaweka kamba ya ushindi ya Kenya. Mudathir Yahya anaweka kamba ya ushindi wa Tanzania. Alafu Kendi Musonda anaweka kamba na asisti moja akiwa na Zambia yake. Ladies and gentlemen, nimesahau Khalid Aucho na Uganda yake na usinga wake wameshinda pia. Hao ndio Yanga Africa walivyokamilisha kalenda kimataifa mwezi Septemba to remember. Unaona bana, hao wote ni wachezaji wa klabu ya Young Africans ambao wamefanya maamuzi katika mechi zao ama katika timu zao za timu ya taifa. Lakini Yao freshi arejea. Hapa nazungumzia beki Attohoula Yao Kouassi, ameweza kurejea tena katika uwanja. Hiyo ni baada ya kuweza kukosekana katika mechi kadhaa alipokuwa akiweza kupata majeraha. Beki Yao amerejea mazoezini baada ya kupona goti lililokuwa likimsumbua ambao lilimfanya kukosekana katika mechi mbili za mwisho, Vitalo na Kagera Sugar ambazo zote Yanga ilishinda. Wakati Yao alipokosekana, Gamondi alibadili mfumo kwa kuwatumia mabeki watatu nyuma, lakini kupona kwake na akiwa fit kucheza basi atarejesha katika mfumo wake wa kutumia mabeki wanne badala ya mabeki watatu kama ilivyokuwa kwa upande hapa nazungumzia wa awali alipokuwa akiweza kuona namna gani kile kilichoweza kutokea. Unaona, ameandika mchambuzi wa Clown mzee wa Jambia, tungekuwa wajinga wa mwisho kufungwa na kocha Mtanzania mwenzetu nani anabisha kwamba huyu ni Wilson John Oruma, rais wa wapanda Bayankata. Unaona bana, akiweza kuzungumza hivyo kwamba kocha wa jana alikuwa anafanana na Wilson Oruma, mchambuzi wa soka. Unaona bana, kwa kile kilichokuwa kikiweza kuendelea. Lakini kwa upande mwingine Musonda unaambiwa gari limewaka kweli kweli ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans kwa kile kilichoweza kutokea. Nimeipenda na nimevutiwa na muundo wa uzuiaji wa timu yetu. Kwanza kabisa hakuna space kwenye mistari yote mitatu katika 442.
Timu ipo sana kwamba ni unaambiwa Guinea njia pekee labda pembeni, lakini hakuna njia ya ndani. Wachezaji wana move kwa pamoja as unity, hakuna kuachana, distance kubwa baina ya mchezaji mmoja na mwingine. Shinda mipira ya pili mingi pamoja na kushinda mipambano yako. Nafikiri bila mpira sidhani kama kuna kingine ambacho kocha na wachezaji wangefanya zaidi ya pale. Hakuna kitu kamilifu, lakini kile bora ambacho benchi la ufundi kimeweza kufanya. Unaona bana, hiyo ni kuelekea katika mchezo. Baada ya mchezo ameandika George Ambangile. Nimelitizama tena bao la Faisal dhidi ya Guinea. Labda mtu atasema Ibrahim Kone umri umeenda miaka 34 kwa sababu anacheza timu ndogo inayoshiriki ligi ya pili pale Ufaransa. Au mtu atasema Ibrahim Kone amekosa match fitness baada ya kupoteza namba kwa bwana mdogo Eweni Jueni anayecheza pia timu ya taifa ya Ufaransa under 20. Ila nikwambie hakuna golikipa duniani anaweza kuuzuia mpira usiende wavuni pale, hakuna. Kwa nini? Umbali, muda na eneo alilopiga. Umbali aliokuwepo Faisal hakuna mtu alitarajia angepiga. Muda aliokaa na mpira, sekunde 3 alizotumia kwenye kila tukio la mpira, kureceive, kuset na kushuti, alifanya kwa haraka mno. Sio beki wala defense angeweza alichofanya kwa haraka namna ile. Eneo alilochagua kupeleka mpira ni mtihani mwingine mgumu uliomshinda Kone. Siwezi kumlaumu huyu, anastahili kucheza kafu ama kombe la shirikisho basi tu. Unaona bana, hapa akizungumzia kuhusiana na Fei Toto, kile kinachoendelea kwa sasa, angetamani kuweza kumwona akicheza katika mashindano makubwa na kama vile ambavyo ipo kwa upande wa Tanzania. Unaona bana, Jean Baleke aandaliwa kuikabili CBE. Unaona bana, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imewatoa kimasomaso wa Tanzania ugenini huko nchini Ivory Coast ikiibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Guinea katika mchezo wa kuwania kufuzu AFCON 2025. Stars ilitokea nyuma kupata ushindi huo kwa mabao ya Faisal na Mudathir Yahya wakitumia vyema makosa ya safu ya ulinzi ya Guinea. Ni ushindi unaohakikishia Stars kushika nafasi ya pili baada ya kufikisha alama 4 kundi H nyuma ya DRC ya Congo iliyokusanya alama 6. Sasa Taifa Stars wanarejea ambapo wachezaji wa klabu ya Yanga wanakutana pale Ethiopia kwa ajili ya mchezo wa kimataifa ligi ya mabingwa na mabingwa. Kuna uwezekano mkubwa kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi akamtumia mshambuliaji Jean Baleke katika mchezo wa mkondo wa kwanza kuwania tiketi ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya CBE SA huko Ethiopia Jumamosi ya wiki hii. Baleke ndio mshambuliaji pekee aliyebaki kikosini kipindi hiki, wakati wenzake Clement Mzize, Kennedy Musonda na Prince Dube wakiwa katika majukumu ya timu za taifa. Baleke amepata muda wa kutosha kufanya mazoezi na wenzake Avic Town, huku mshambuliaji huyo akitumika katika mechi mbili za kirafiki akifanikiwa kufunga bao moja. Baleke na Shadrack Boka walikosa mechi za hatua ya awali CAF Champions League dhidi ya Vitalo kutokana na ITC zao kuchelewa. Tayari Yanga imekamilisha utaratibu zote kwa ajili ya kuwatumia katika mechi zifuatazo. Kwa hiyo tegemea kuweza kumuona Baleke akivaa jezi ya Young Africans katika mashindano ya kimataifa.